Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. My brother, my sister, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. Manze, usitazame hii video hadi mwisho kama hujafinya hiyo like, hujafinya hiyo subscribe na hujafinya hiyo notification bell. Na kama video iko poa, invite people, share. Kama una swali, andika hapo kwa comment section. Ndio nikipitia naweza nikageuza comment yako kukuwa my content. Kuna zile services ambazo ninapeana. Kuna private lessons na kuna massage. In case unaweza kuwa unadai my massage ama unadai my private lessons, kuna namba ambayo iko hapo kwa description. Unaweza nitumia WhatsApp, unaweza nitumia inbox message ama unaweza nipigia kufanya your booking, au sio? Piga mtu kuni mpaka itoe moshi. Leo nataka tupige kuni pale kwa headrest. Najua unashangaa kwa headrest ni wapi pale, either kwa bed, inategemea bed yako iko kwa urefu wa aina gani. Pale kwa sofa headrest ama kwa mtoto wa sofa headrest. Mahali ambapo kwa kiti ama kwa bed penye mtu akikaa ama mwanadada akiketi ana feel ako comfortable na anakupatia nunuu kwa utamu na raha, au sio? Kama kawaida, mimi husisitiza kwa jambo ambalo linahusiana na mambo na usafi. Ikiwezekana muingie pale kwa bafu mkiwa wawili. Kama ni shower, unafungulia maji ambayo inatoka warm pole pole, unamsugua mgongo, anakusugua mgongo, anakushika kuni, anaisugua vizuri, anaiosha vizuri. Unapitisha mkono yako pale kwa zile nini nipples zake, unateremsha mkono mpaka kwa zile ile clit. Lakini make sure bro, wakati unateremsha mkono pale hakuna sabuni ambayo iko kwa mkono yako, sababu wakati unaingiza sabuni pale kwa ile nunuu ya dem, hapo ndio mahali infections zinaanzia. Alafu ataanza kusema huu mwanaume aliniambukiza marazi. Na sio marazi ulimwambukiza, ni vile tu mulikuwa mnaoga na bahati mbaya ukapitisha vidole vyako pale zikamuingiza infection, sababu sabuni ni infection. Alafu pale pale kwa bafu unaanza kumpatia romance, unamnyonya, yaani mnatiana nyege mkiwa pale kwa bafu. Mkitoka huko unamlock pale kwa ukuta, pini hapo kwa ukuta, anza kulamba ile nunu kutoka chini, unapanda juu, unanyonya zile nyonyo, yaani unakuwa uko romantic kitaratibu, slow motion. Mpaka pia yeye anakugeuza, anakupin pale, anapigia kuni magoti, anaanza kuisaka, anaimumunya, anaipandisha juu, anarudisha chini, kitu iko Yaani mwanaume unahisi ni kama uko ndani ya nunu, na mambo bado, mambo bado. Alafu mnatoka pale, unashikana mkono taratibu, mahali ambapo mtakuwa mmechagua. Umechagua kwa kuketi kwa headrest ya bed, umechagua kuketi kwa headrest ya sofa, ama kwa headrest ya mtoto wa sofa. Mwanadada anaketi pale kwa headrest, alafu ana spread miguu, na hii itakuwa tamu zaidi kama mwanaume ako na muscles, ako na nguvu kwa zile mikono zake na mguu wake, sababu hapa lazima kutakuwa na kazi ya ziada. Mwanadada ana spread miguu, lakini itategemea kama ameketi kwa headrest ya mtoto wa sofa, itakuwa rahisi sana kwa wewe mwanaume. Lakini ikiwa ameketi kwa ile sofa ambayo ni kubwa, ama ameketi kwa bed, kutakuwa na kazi kidogo ya ziada. Mwanadada anaketi pale kistarehe kwa headrest, alafu mwanaume unakuja unasimama pale katikati yake. Itategemea maybe hiyo headrest iko juu ama chini, lakini itakuwa mzuri sana Ikuwe katika level ambayo uta approach vizuri. Unasimama pale katikati, kuni iko hard, kuni iko strong, imesimama mzuri. Na unajua mwanadada akiwa ameketi, pressure yote huwa inarudi chini pale kwa nunu. Inamaanisha kuwa nunu iko tight, nunu iko na joto. Hata wewe mwenyewe ukiangalia hivi unasikia yani ukue uko ndani tayari, unasikia tayari ni kama unasikia kumwaga na hujaingia ndani. Alafu ana slide mbele kidogo tu ndio kukupatia ule uwezo, alafu ana spread miguu vizuri. Wanaume unateremka chini kidogo ndio uingize hii kuni ikiwa imetoka chini ikiingia hivi, unaelewa? Alafu unaingiza kichwa kwanza, unashikilia kichwa hapo, unaanza kuizungushia kichwa hapo, kichwa kichwa, alafu unaingiza nusu nusu nusu, unachomoa, alafu unaanza kurabu hapo kwa hizo lips, unapandisha juu unarudisha chini, unapandisha juu unarudisha chini. Unaona anaanza kutetemeka mguu, anafanya fanya hivi mguu, na wewe unarabu tu, unaongeza speed, unaongeza, na anatingiza mguu, anatingiza mguu, anakushika akikuangalia, anakushika akikuangalia, yani anajiuliza kwa roho, hii kitu itaingia saa ngapi, itaingia saa ngapi, baby I'm burning, I want it in. Unaona anaanza kufanya hivi kiuno, anatingisha kiuno, na oh, unarabu tu hapo, unarabu tu hapo, unarabu hapo, alafu unaingiza kitu three quarters, unaishikilia hapo three quarters. Tayari dem alikuwa ashaanza kumwaga three quarters, three quarters, alafu unamshika vizuri, unajipea support yako pale kwa kiti, ama unamshika poa na yeye anashika mgongo wako, alafu unamshikilia poa. Lakini ndio raha ikizidi msianguke, make sure mkono wako mmoja umejishika kwa kiti, sababu yeye anapata support yake kutoka kwako. Na ikiwezekana shika mikono yako yote pale kwa ile kiti ama kwa kitanda, ile kichwa ya kitanda, hapo ndio mahali nimesema headrest, ama kwa sofa, shikilia mkono wako vizuri hapo. Yeye mwanadada anapata support yake kutoka kwako, alafu unasunda kitu yote ndani. Hapo ndio mahali unahitaji misuli kwa mapaja, sababu ya kuinuka na kurudi ndani, kuteremka chini, kuinuka, kurudi ndani. Alafu inahitaji pia kiuno chako kikuwe kiko flexible. Usikuwe uko na kitambi, kiuno hakiko flexible. Sasa unampatia uzito, mwanadada pia anataka enjoy, unampatia hard time ya kupumua. Sasa ni kiuno ndani, kiuno ndani, nje, ndani, nje, na ikuwe ni quarter full, quarter full, quarter full, alafu unaisonga nyuma kidogo, unaweka mdomo pale kwa nyonyo. Kama ni dem ambaye ana understand, ataelewa kuwa hauwezi shika sasa hiyo nyonyo, atakuinulia hivi, anakupea, unaingiza kwa mdomo. Sasa wewe ni kunyonya, iko ndani, iko Kuchapana kuni ni raha bwana. Alafu unajua wakati umemgusa hivyo, umemshikilia hivi, ile joto mnagawana hizo joto zina wa drive crazy mpaka hii joto yote inateremka kwa kuni na kwa nunu. So ukiwa unamnyonya nunu, kumbuka kuwa hiyo pressure vile ameketi imefanya nunu imekuwa tight. Sasa ukinyonya nini, ukinyonya hii nyonyo, ndio utamu inazidi, nunu inazidi kukua tight. Yaani unasikia tu vile demu anamwaga na unasikia vile inateremka kwa kuni. Akimwaga inateremka kwa kuni na unasikia raha. The more she becomes wet, the sweeter it is, and the harder your kuni becomes. And the more your kuni is hard, the sweeter she feels. Then yani the sweet kuni becomes. Na hakuna kitu ambayo ina drive them crazy kama kuni iko hard, anaifeel iko kule ndani. Ay, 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 ay. Mpaka anakushika hivi kwa makalio. Sasa anaanza kukupump ndani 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 ndani, alafu anakunja miguu, anazilock hivi kwa kiuno chako. Sasa anatumia miguu zake kupump hivi. Ay, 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 ay. Kuni inakuwa iko ndani. Baby, ni kitu nasikia utamu. Baby, utamu, nataka kukaa. Baby, Ni wewe tu iko ndani. Ai baby, nasikia upoa, nasikia poa. Na bro, unagonga kitu, unasukuma kitu, na saa hiyo amekulock miguu hivi, ni kitu iko ndani, kitu ndani. Ai, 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 ai. Unaachilia kitu mzito, unaachilia kitu mzito. Sasa hiyo dem mzuri ni yule mwenyewe. Sasa hiyo unajua unakuwa kama umeweka kichwa yako kwa nini yake. Sasa yeye anakulamba masikio, anakulamba huku, anakulamba huku, anakunyonya mdomo, unamnyonya mdomo, unanyonya hizi nipples, yaani unamfanya anakuwa crazy zaidi. Hey. See you in my next video.